Katika hali ya kumsubiri yeye, tuwe ni watu wa sala, tuwe ni watu wa maombi, tuwe ni watu wa kumtafuta, tuwe ni watu wa kumuita. Tusikae tu katika lile eneo moja kana kwamba tumekaa tu. Hapana, anasema niite, niite. Haleluya.
Amen.
Utamuita mahali gani? Ni wapi ambapo unaenda wewe kwa ajili ya kumuita Mungu? Kwa tuko mahali hapa tunaenda kumuita Mungu mahali hapa. Haleluya. Kwa kumbe anaposema kwamba mnapoketi katika hali ya pamoja, niite, niite nami nitakuitikia.
Amen.
Kumbe hii ni ahadi. Anasema niite nami nitakuitikia. Tumeona jinsi gani vifaa vya kiroho vilivyokuwa na nguvu. Lakini pia katika hivi vifaa vya kiroho tunapoketi mahali hapo tunaendelea kuwa na uvumilivu tukiendelea kumsubiri Mungu. Haleluya. Haleluya watu wa Mungu.
Amen.
Kwa kumbe tunapoendelea kumsubiri Mungu katika ile Yakobo 5:7-8, unapoona pale ni jinsi gani ya kuwa mvumilivu, ni jinsi gani ya kukaa sehemu moja, lakini katika hali ya kukaa sehemu moja unaendelea kuwa ni mtu wa kumtafuta Mungu, unaendelea kuwa ni mtu wa kumtafuta Mungu, unaendelea kuwa katika hali ya kumuita Mungu. Usiache kumuita Mungu, mtu wa Mungu. Endelea kumtafuta Mungu katika roho na kweli, naye utaenda kumuona akitenda, utaenda kumuona akijibu, utaenda kumuona akifanya. Haleluya. Kwa kumbe katika hali ya kuwa na uvumilivu, Mungu yupo katikati yetu. Tuwe ni watu wa kusubiri, tuwe ni watu katika hali ya maombi. Maombi yao utaenda kuwatafuta wapi? Katika madhabahu ya Upanga Moto. Katika madhabahu ambayo saa hii Mungu amekupa neema ya kusogea, endelea kuwa na mahali hapo. Endelea kukaa katika madhabahu hiyo, ukiendelea kumuita Mungu mahali hapo, ukiendelea kumuita Mungu ili akajibu yale mahitaji yako, ili akajibu ile haja yako, ili akaonekane katika maisha yako. Haleluya. Amesema katika Yeremia 33, niite, niite nami nitakuitikia. Nami nitakuitikia. Kumbe yupo Mungu mahali hapa anaenda kutuitikia juu ya maisha yetu. Yupo Mungu mahali hapa anaenda kuitika. Ni wewe tu kiasi kile cha kukaza sauti yako na kuzidi kupambana kumwambia Mungu, hapana, nahitaji nikakuone juu ya maisha yangu. Nahitaji nikakuone ukinitetea. Utaenda kumwambia wapi? Nahitaji nikakuone. Kuwa mvumilivu katika madhabahu ya Upanga Moto ili ukamwone Mungu akitenda, ili ukamwone Mungu akifanya, ili ukamwone Mungu akiinua, akifichua vitu ambavyo vimejificha, vitu ambavyo vimekuwa vimekaa kwa muda mrefu pasipo wewe kujua. Ukienda katika ile Danieli 22:22 anasema kwamba atayafichua kila jambo lilokuwa sirini. Atalifichua kwa njia gani? Ni lazima cha kwanza ukubali kumuita. Kwa kumbe katika hali ya kumuita yeye ndipo Mungu anapoenda kuyafunua, ndipo Mungu anapoenda kufichua lolote ambalo limekuwa limejificha, haijalishi lina muda gani. Yamkini toka enzi ya mababa zako na mababu zako, Mungu anaenda kufichua. Hakuna linaloenda kubaki sirini mahali hapa. Hakuna, mtu wa Mungu. Ni wewe mwenyewe kukubali. Haleluya. Haleluya, watu wa Mungu. Kwa kumbe tunaenda kumuita Mungu mahali hapa. Lakini pia tunapoenda kumuita Mungu, tunajiambatanisha na madhabahu. Tunakuwa sambamba na madhabahu. Tunakuwa sanjari na mtumishi wa Mungu katika hali ya kupokea lile ambalo Mungu ameliruhusu kupitia yeye. Utajiungamanishaje? Kupitia sadaka, mtumishi wa Mungu. Mwambie Baba, nimesogea katika madhabahu yako. Ninaamini neema ya kujibiwa kwangu iko mahali hapa. Ninaamini neema ya kupokea kwangu kuko mahali hapa. Nami Baba, nimesikia sauti yako asubuhi ya leo, nimesogea mahali hapa nikiwa na sadaka hii. Nataka Baba ukanitendee. Haleluya. Nataka Bwana ukafanye 1 2 3. Ni wewe mwenyewe unajiungamanisha vipi na madhabahu? Madhabahu ya Upanga wa Moto ni zaidi ya hospitali. Ni zaidi ya hospitali ambalo unaliona wewe kwenye hospitali limeshindikana, hapa linawezekana. Hapa linawezekana. Hakuna kinachoshindikana kwenye madhabahu. Hakuna, watu wa Mungu. Afya zilizoharibika mahali hapa Mungu anazitengeneza. Kama vile alivyokuwa anamwambia Yeremia, nenda kwa mfinyanzi, kaangalie jinsi yule mfinyanzi anavyotengeneza kile chombo, anavyokifinyanga, ndivyo Mungu anavyotufinyanga mahali hapa. Njoo ukiwa hivyo ulivyo, Mungu anakuja, anakufinyanga, anakutengeneza, anakubadilisha na unakuwa mpya na safi kabisa. Haleluya. Anafinyanga mioyo, anafinyanga miili upya, anatengeneza. Hakuna kitakachokuwa kibovu mahali hapa, hakuna. Ni wewe mwenyewe umejiandaa kufinyangwa, umejikubali kufinyangwa upya. Haleluya. Kwa kumbe kikubwa, maamuzi ya kwanza yako ndani yako, kukubaliana, kukubali kwamba nimekubali, nimekubali, nimekubali kufinyangwa upya, nimekubali kutengenezwa upya. Ukumbe utakavyojiachilia mbele za Bwana, ukimwambia Baba, nimekubali, nimekubali kukufuata wewe, Mungu anakufinyanga, Mungu anakutengeneza.
Kwa mtu wa Mungu, mahali ulipo nikutie moyo sana, upo kwenye madhabahu sahihi, upo kwenye madhabahu iliyobeba ushindi wa maisha yako, upo kwenye madhabahu ambayo imebeba kesho yako, imebeba neema tofauti. Wewe mwenyewe ni kiasi cha kujiachilia. Kita mahali hapo, unaenda kumuita Bwana. Unapoenda kumuita Bwana, unakubali kukaa naye kwenye mazungumzo, unakubali kukaa naye karibu, unakubali kuingia naye kwenye yale mahojiano. Mungu anaenda kukupa haki yako. Mungu anakupa haki yako, mtu wa Mungu, mahali hapa. Tunapoendelea kuwa pamoja katika hali ya kumkaribia Mungu, tukiwa tuna maombi, tukiwa tunaendelea kumuita Mungu, tukiwa katika hali ya kukaa pamoja, tukiwa tunaendelea kumuita kama alivyosema katika Yeremia 33 kwamba tumuite, tumuite, tumuite. Kwa kumbe tunamkaribia Mungu kupitia damu ya Yesu, lakini tuna ujasiri huo wa kuendelea kumuita. Kwa mahali ulipo mtu wa Mungu, tunapoenda kusimama, tunapoingia kwenye maombi muda huu, usifunge kinywa chako, usiache kumuita Mungu. Peleka haja za moyo wako, peleka haja. Haleluya. Amesema njooni, njooni tuojiane, njooni tuojiane. Kwa mahojiano yako unayapeleka wapi? Mahojiano yako wewe unayapeleka wapi, mtu wa Mungu? Lakini katika hali ya kuhojiana anasema nieleze, nieleze mambo yako. Kwa hiyo kumbe tushahojiana naye. Sasa hii kila mmoja anaenda kueleza chako. Mtumishi wa Mungu atakapofika mahali hapa, yani katika hali ya kuachilia tu ile neema ya kile ambacho umeenda kukihitaji. Haleluya. Lakini wewe mwenyewe tayari ulishafungua moyo wako, ulishafungua kinywa, ukamwambia Baba, ninasogea mbele zako nikitamani haja ya moyo wangu nikaone ni 1 3 5. Ukibadilisha, ukitengeneza, ukifanya. Haleluya. Haleluya mtu wa Mungu. Lakini katika hali hii yote, mtu wa Mungu, usiache kujiungamanisha kwenye madhabahu kupitia sadaka.
Lolote. Pigie Yesu makofi. Ongeza makofi yako tafadhali. Hebu nisaidie kumgeukia jirani yako, mwambie Yesu ni mzabibu wa kweli
Yesu ni mzabibu wa kweli
na baba yake
na Baba yake
ndiye mkulima na sisi ni matawi.
ndiye mkulima, na sisi ni matawi.
Haleluya.
Amen.
Mwambie jirani yako, wewe ni tawi.
Wewe ni tawi.
Kwenye mzabibu wewe ni nini?
Tawi.
Ni kweli yeye ni tawi? Eh? Ni tawi? Nauliza swali, ni tawi? Wewe ni tawi?
Amina.
Wangapi wanasema wao ni matawi? Wangapi? Wangapi? Sema ukweli, wewe ni tawi au umeshakatwa tayari haupo?
Amina.
Amen.
Amen.
Yesu anaposema yeye ni mzabibu na kuwaita wanafunzi wake yeye wao ni matawi, kiu yake ya kwanza ilikuwa ni wao kuwa na uwezo wa kuzaa sana. Hapa Mungu alikuwa anatamani na anatamani mpaka leo uzae.
Amen.
Wangapi wananisikiliza hapa?
Amina.
Sema amina kama ukagui mwenzio. Sema amina. Haleluya.
Amen.
Lengo la Mungu kukuita wewe ni tawi ni ili uzae.
Amen.
Tawi kazi yake linabeba matunda.
Amen.
Mungu kazi yake ni kuwa shina ya hilo tunda, ni shina la ule mti.
Amen. Amen.
Amen. Wewe ni tawi, lazima ukienda mahala pawe na matokeo.
Amina.
Nikasema tunda ni ishara ya kuzaa. Alo?
Amen.
Lakini saa hii tunazungumzia kitu kingine kabisa. Kitu hiki kinaitwa nini? Mzabibu. Yesu amesema yeye ndiye mzabibu, yani ndo mti. Alafu baba yake ni mkulima, alafu wewe ni tawi kwenye ule mti. Kuna watu wananisikiliza hapa kweli? Nauliza swali, unanisikiliza? Kama unisikilizi, ngoja niongee na watu wa mtandaoni. Haleluya.
Amina.
Nataka nikwambie, unapoitwa tawi, unapoitwa tawi, maana yake umebeba matunda.
Amen.
Maana yake umebeba matokeo ya kitu, umebeba matokeo ya jambo, umebeba, wewe ndio unabeba matokeo ya uhalisia wa ule mti.
Amen. Amen.
Bila tawi hatuwezi kuona Kwenye ndoa lazima ujulikane ni wewe ni mtu wa aina gani.
Yeah.
Leo ujiseme kabisa, mimi ni mtu wa aina ya mzabibu.
Yeah.
Haleluya!
Amen.
Lazima utambulike wewe ni aina gani ya nini, ya mti. Unanisikiliza mwana wa Mungu? Lazima ugundulike, lazima ujulikane. Kama wewe ni wa Yesu, basi taangalia aina gani ya tawi. Je, ile tawi ni la mzabibu au ni la mzabibu pori? Halo?
Amen.
Kama ingelikuwa wanapima maana yake, kipimo chao cha kwanza kingekuwa ni idadi ya vilivyozaliwa, sio kitu kingine. Yaani kama ungekuwa napima, tungekuwa tunapima uwezo wako ulivyo, tungekuwa tunapima vitu unavyovizalisha kila siku. Halo?
Amen.
Unapokuwa unaishi, kuna vitu vinazalishwa. Yaani kuna matokeo yanakuwepo. Amen.
Amen.
Kuna matokeo ya kuishi, sio kula. Nisikilize, sio kula, sio kutembea. Kuna vitu vinazaliwa kwako,
Amina.
sio kuendesha gari, sio kuendesha pikipiki. Kuna vitu lazima vizaliwe kwako, kwa sababu wewe ni tawi na shina lake ni Mungu mwenyewe na mti ni Yesu Kristo.
Amen. Amen. Amina.
Alo, aliyekupanda ni nani?
Amen.
Ni Mungu. Wewe Yesu akawa nini? Shina na mti, wewe ukawa nini? Tawi. Sijui kama watu wananielewa.
Amina.
Nani ananielewa lakini?
Amen.
Hivi hujawahi kuona watu wanafanya kazi lakini hawana matunda ya hiyo kazi?
Amina.
It means ni mti usiofanyaje? Usiozaa. Unafanya utumishi lakini na utumishi wenyewe hauna nini? Hauna matunda. Ina maana ni mti usiozaa. Mama ananisikiliza kweli?
Amen.
Hapa nitaongea na wamama wanaocheza na watoto wao. Narudia tena. Unaweza ukaishi ndani. Ushai kuona mwanamke anaambiwa na mwanaume, haunifaidishi chochote, haunisaidii chochote. It means huyu mwanamke yuko ndani ya familia, ila ni mti usiozaa, hazalishi chochote. Kuna watu mpaka sasa hivi mnaishi, lakini hakuna kinachozaliwa kwenu. Hakuna matokeo ya kuishi kwako, hakuna matokeo ya kuolewa kwako. Watu wengi wakiolewa wanaangalia kuzaa watoto. Unaweza ukazaa watoto lakini wakabaki kwenye mateso, kwa sababu hakuna kilichozaliwa kwenu kinacholenga kuwastawisha watoto, kuwalea watoto, kuwapandisha watoto.
Amen.
Binadamu wengi hatuishi, hatufanyeje? Ila tunasukumiza watu wanaofanyaje? Wanaoishi. Sema mnakataa kwa jina la Yesu.
Nakataa kwa jina la Yesu.
Eh?
Nakataa kwa jina la Yesu.
Kama uelewi kinachokiongea, angalia tunavyokula, tunavyovaa, tunavyotembea. Hatuna amani, tuna mashaka, tuna mawazo, hatuna tegemeo la kesho. It means hakuna kitu tulichokizalisha kinachoonyesha kwamba kesho tutakula au hatutafanyaje, hatutakula.
Amen.
Wait. Mungu sio tawi, ni mkulima. Yesu sio tawi, ni nini? Ni mti tu, ni shina. Ila sisi tumependelewa sana kubeba nini? Matunda. Mwambie jirani yako umependelewa mno. Lakini ni kwa nini hatuzai nini? Matunda. Kwa nini miti yetu au matawi yetu yamebaki kuwa empty, yanapukutisha tu? Kwa nini unapukutisha wewe? Kwa nini kila kitu kinapukutika kwenye maisha yako? Kwa nini kila kitu kimekuwa disappointed? Kwa nini? Je, kweli baba yako ndo mkulima, Mungu wako ndo mkulima? Unapokuja hapa kanisani unasikiliza? Na watu wananisikia?
Yaani wengine unaweza kuwa unakaa kanisani unasubiria wakati wa kuombewa. Kumbe hapa napoongea unapaswa uwe makini zaidi.
Amina.
Wewe ni nini? Ni tawi. Lazima ubebe nini? Matunda.
Amen.
Watu hawatakuangalia na nguo yako na sura yako, wataangalia ni matunda gani yanatoka kwako.
Amen.
Wakishaona haya matunda wasema, hey, huyu ni wa Mungu tayari.
Amen.
Kwa sababu ni watu wa Mungu pekee wanaweza kupata hiki alichonacho huyu mtu. Bado hawajanielewa bado.
Amina.
Wangapi wananielewa hapo aseme amina?
Amen.
Wangapi wananielewa aseme amina hapo?
Amina.
So kwa nini watu wengi mpaka sasa unasikia kuna watu wanakuambia manabii wa sasa hivi wanahubiri mafanikio. Sema amina. Sema amina.
Amen.
Wangapi wanataka kufanikiwa hapa? Nauliza swali, nani anataka kufanikiwa?
Amen.
Sioni kabisa. Nani anataka kufanikiwa? Wote mnataka kufanikiwa.
Amina.
Eh?
Amen.
Sasa unafanikiwa wapi sasa? Ndio tuongee, wapi unafanikiwa sasa? Nakuuliza swali, wapi unafanikiwa? Ni wapi sasa? Nakupa ushuhuda mmoja. Unanisikiliza?
Amen.
Ushuhuda nilionao toka nimeanza kutumika na nimeanza kumjua Mungu na kutembea na Mungu kabisa. Kuna mahali nimeenda na yamkini hata kama ningesoma mara 500 nisingefika. Hivi mnanisikia? Yaani hata kama ningekuwa na madigrii na nisingefika hiyo. Yaani nisingefika hapo. Even my family, hata familia yangu inashangaa.
Amina.
Mbona huyu mtu nini kinaendelea kwenye maisha yake? Halo?
Amen.
Nani ananisikiliza hapa?
Amina.
Unanisikiliza lakini?
Amen.
Kuna vitu vipati kwa sababu kuna Mungu hujajiungamanisha naye.
Amen.
Kuna Mungu hujapatana naye.
Amina.
Kuna Mungu hujaamua kwa moyo wako kumwabudu.
Amen.
Kuna vitu ambavyo wewe umevishikilia tofauti na nani? Na Mungu wako. Mimi nilipoamua kumtumikia Mungu, let me talk slowly. Nilisahau kila kitu. Nilisahau kusoma kwangu. Jamani, mimi sijaishia la saba. Hivi mnanielewa?
Amen.
Yaani nafaa kwenda kuajiriwa. Halo?
Amen.
Lakini hakuna ajira kubwa tofauti na hii Mungu amenipa hapa.
Amina. Amina.
Hakuna kipindi kigumu nilichopita nacho kama kipindi cha kuanza maisha ya utumishi. Kipindi kigumu kama kipindi cha kuanza na Mungu huwa ni kigumu sana.
Amen.
Unapoanza na Mungu, listen, kuna gharama inalipwa.
Amen.
Usije ukaona watu wanahangaika hapa na pale, hapa na pale kutafuta msaada wa nani. Hivi mnaamini kwamba Mungu anakutazama?
Amina.
Hawajanielewa bado. Hawajanielewa. Vitu kwa sababu vimekosa, unamkimbia Mungu, unamdhihaki Mungu, unaongea maneno magumu. Nilijiepusha na hivyo na mpaka leo najiepusha. Sikiliza hii. Unataka uone Mungu kabisa anafanya kitu kwenye maisha yako.
Amina.
Sio masomo, sio biashara. Yaani lazima uelewe hii kanuni.
Amen.
Jifunze kuishi maisha yoyote ambayo Mungu amekwambia uishi.
Amina.
Kwa sababu kuna vitu kivyaraka, unanisikiliza?
Amen.
Kuna vitu ukiwa na haraka navyo utakufa haraka. Naona hawajanisikia kabisa.
Amina.
Naongea na wewe kabisa, mimi naongea na wewe. Ha?
Are you listening? Kuna vitu ukiwa na uharaka navyo utakufa kabla hujafikia malengo yako. Hakuna mwanamama aliyezaa kwa Brutus. Yupo? Ulizaa kwa Brutus? Ulizaa kwa Brutus na kuuliza. Wewe uliyejifungua ulizaa kwa Brutus? Mbona usemi hapana au hujazaa? Ulizaa kwa Brutus wewe? Ila ha? Ha? Sasa hii uchungu upo. Si unafurahia na watoto wako? Yaani na Mungu mwenyewe anakuzaa kwa uchungu. Kwa uchungu anatabika na wewe usiku na mchana.
Amen.
Okay. Pindi Mungu anapohitaji kupeleka kwenye hatua yake, wapinzani wanakuwa ni wengi, wanaokupinga wewe na wanaompinga Mungu. Wanaopeleka mashtaka ni wengi kuliko chochote. Hawajanielewa.
Amina.
Kwa mfano, simama. Huyu ni mwanamke mjasiriamali, eh?
Amen.
Anamwomba Mungu afanyaje? Ampandishe nini? Kibiashara. Lakini kwa kadri anavyoendelea kuomba, kuna watu wanasema vibaya kwa ajili yake. Na maana yale wanayoyasema sio yake. Yanaenda kwa nani? Kwa Mungu anayemwomba kila siku ili afanyaje? Unanisikiliza?
Amina.
Ili abarikiwe huyu. Mungu anamwambia, nasikia kuna kesi 1 2 3. Unaijua? Huyu anasema sijui. Yamkini Mungu anaweza kumuuliza huyu asijue kama Mungu anafanyaje? Anamuuliza. Lakini unapoenda mbele za Mungu kuomba, washtaki wako ni wengi kuliko maelezo. Na unaweza kushtakiwa na wazazi wako, wakashtaki mpaka ndugu zako, au si wachawi, ni watu tu wa kawaida unaishi nao. Anasema hivi, wanipingao ni wengi. Yaani wanaokushtaki kwa Mungu ni wengi kuliko wanaokukubali. Na wote wanaojua wanakukubali hawakukubali. Nenda huko, nenda. Mwenyewe amejitofautisha kabisa na wewe, kwamba yeye ni shina ila wewe ni tawi. Unanisikiliza? Unanisikiliza? Wewe ni nini? Ni tawi. Yeye ni nini? Shina. So anachokuwa anakihitaji Yesu kwamba akupee nguvu ya kufanyaje? Ya kuzaa. Sasa watu wengi hawana nguvu ya kufanyaje? Ya kuzaa. Ni kwa sababu wamekatwa kwenye hilo shina. Inawezekana hujakatwa, ila umejikata mwenyewe kwa mawazo yako, kwa fikira yako. Unapokuja kanisani, namna unavyowaza, namna unavyofikiria, namna unavyoomba, namna unavyotembea, namna unavyoshiriki na watu, umejikata mwenyewe. Niongee pole pole. Kwa mfano, mimi Mungu amepanga niwe rais. Okay, ngoja niseme hivi, niwe rais, eh?
Amen.
Unajua huwezi kuwa rais ni mpaka umeandaliwa.
Amina.
Kuna kitu kinaitwa preparation. Are you listening? Makuhani mnanisikiliza? Eh?
Amen.
Kuna kitu kinaitwa kuandaliwa. Unapokuwa unaandaliwa, yani unapokuwa unaandaliwa ndio kuna gharama kuliko kwenda kufanikiwa. Yaani wewe uko hapa huwezi kuingizwa kwenye mafanikio unayoyataka kabla hujafanyaje. Nirudie tena. Yaani huwezi kwenda kwenye mafanikio kabla haujaandaliwa. Yaani kwa nini mwanzo ulikuwa unakataa kuoa? Kwa sababu ulikuwa hujakuwa? Naongea nawe, eh? Ulikuwa? Eh?
Muda ulikuwa bado.
Yaani ili uwe tayari ulipaswa kuwa na nini?
Jipange kiakili.
Ujipange.
Je, mpaka sasa hivi wewe unaamini kwamba Mungu amekuandaa mpaka kufikia kwenye hayo mafanikio unayoyataka? Yaani wengine mmezeeka, ni mmezeeka hamjafanikiwa ni kwa sababu kuna kipindi cha maandalio mlikikwepa. Kwa sababu kipindi cha maandalio ni kigumu kuliko kipindi cha kufanikiwa.
Amen.
Hawajanielewa bado. Nirudie tena. Yaani kipindi cha kuandaa uoe kinaumiza akili kuliko kuoa kwenyewe. Kwa sababu kila mtu anayekwambia oa, unakwambia bado. Bado nini? Sijajiandaa. Unasikia wanaume wanasema, nitamlisha nini mtoto wa? Wewe unafikiri huyo mwanaume hali? Si anakula?
Amen.
Wewe unafikiri ni chakula anachokitaka?
Hapana.
Kinachokuwa kinamata pale ni system of his life.
Amen.
Ni system ya maisha yake bado haijakaa sawa. Ikiwa mnajiandaa, ikiwa wewe unaweza kujiandaa ili uoe, kwa nini usikubali kuandaliwa ili ufanikiwe baadaye? Yaani hao hawanielewi kabisa. Hivi naongea na watu hapa?
Amina.
Anauliza swali, naongea na watu hapa?
Amen.
Haya mambo nayoongea ni magumu eti. Okay. Wangapi mnapita hapa kwenye hii barabara hii? Eh? Si mnapita eh?
Amen.
Hivi imeshawekwa lami? Inahitaji kuwekwa nini?
Rami.
Yaani tunachokihitaji hapo ni lami. Ila hapo wako kwenye maandalizi ya nini? Wako kwenye maandalizi ya nini? Kuna gharama, hakuna gharama? Yaani hayo maandalizi unayoyaona yana gharama kuliko lami yenyewe ile. Unajisahau, unashindwa kuomba wakati unajua uko kwenye nini?
Maandalizi.
Maandalizi ya kuwa mtu fulani, to be somebody somewhere.
Amen. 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 Woo!
Eh? Tawa haliwezi kuzaliwa kama shina halijafanyaje? Halijaandaliwa kwanza.
Amen.
Lazima umjue kwamba yupo Yesu anayekuandaa day and night.
Amen. Amen.
Yaani mwambie jirani yako kama umefeli, muulize,
Umefeli. Kama umefeli.
mwambie tena, rudia tena, rudia tena, umefeli kwenye kipengele kimoja,
Kama umefeli. Kama umefeli. Kama umefeli. Umefeli kwenye kipengele.
na hapa ndo ulipata FFF.
Na hapo ndipo ulipata F, F, F.
Ulipokuwa unaandaliwa ulikimbia darasa.
Ulipokuwa unaandaliwa, ulikimbia darasa.
Sema fire.
Fire!
Yaani wewe unafikiri kwenda kwako shule ndo kufanikiwa?
Hapana.
Unaandaliwa ili ufanikiwe baadaye.
Amen.
Elimu unayoipata au masomo unayojifunza kila siku, unaamka asubuhi na mapema sana, si kwamba umeshapata maisha.
Amina.
Unateseka hiyo kwa ajili ya kesho yako.
Amen. Woo!
Na Mungu mwenyewe huwa anaingiza watu kwenye darasa la mafunzo, ujifunze namna ya kuishi na watu, namna ya kuongea na watu, namna ya kuishi, namna ya kuomba, namna ya kutulia.
Amen. Amina. Amen. Ndio. Amen. Amina. Amen. Amen.
Kwa nini unatapatapa? Mwambie, kwa nini unatapatapa wewe?
Kwa nini unatapatapa wewe?
Mpaka sasa hivi uko kanisani lakini haupo wapi? Kanisani. Yaani haupo mpaka umesahau kwamba uko wapi? Kanisani. Haupo. Yaani ukiwa unaandaliwa, nisikilize. Ukiwa unaandaliwa ndio watu wanaanza kugundua wewe unafaa wapi.
Amen.
Watu wakiwa shule ndio tu waka huyu jinsi anavyoenda atakuwa daktari, huyu atakuwa mwalimu, huyu atakuwa nesi, huyu anaweza kuwa mwanasiasa, huyu anaweza kuwa fulani, huyu hawezi popote kabisa, huyu ni kilaza namba moja, kwa sababu hata darasani asikilizi, linarukaruka tu kwenye madawati, alimsikilizi mwalimu, mwalimu akiingia linatoroka shule, hivi haliwezi kuenda wapi?
Amen. Amina. Amen. Amen. Amina. Amen.
Mahala.
Fire.
Ndio nawaona mpaka kanisani watu wanasikiliza, wanajifunza, wewe haupo, unakimbia, Unatoka nje unaenda kukojoa. Mimi kuna vitu mnajichelewesha wenyewe maisha yenu, mnajichelewesha. Kwa mfano mtu akikwambia acha uzinzi au acha ulevi, acha tabia hii, acha, unafikiri ni kwa sababu yake? Nakuuliza swali. Wewe unafikiri ni faida ya mama yako au mjomba wako au nani?
Hapana.
Ni wewe.
Amen.
Ni wewe hapo.
Amina.
Hawasemi amina hawa. Mwambie jirani yako ni wewe.
Ni wewe.
Unajichelewesha. Leo umekimbia kwa umeanguka na bahati. Nani guest house. Kesho umeanguka na John chini ya mkorosho. Kesho umeanguka na sijui nani kwenye jumba bovu. Yaani wewe kila sehemu unazijua, mpaka baharini umeenda. Lakini anayeafektiwa ni nani? Ni wewe. Ni nani? Ni wewe dada, ni wewe. Ukiwa kaburini umeozeana, hakuna anayekwambia umeoza saa ngapi. Wewe mwenyewe unaoza ukiwa unafanyaje? Unajijua ni wewe. Ukiwa unateseka na magonjwa yako, ukimwi sijui na nini, ni wewe unayeteseka, ni wewe. Hawajadai kunielewa. Hivi unanielewa? Ukimtukana mama yako na baba yako ukawadhihaki, ukawatukana, sijui ukawafanyaje, matokeo yako mabaya hayatakuja kwa wazazi, yatakuja kwako na kizazi chako. Ni wewe. Unapoenda kumtukana mtumishi na kumsema vibaya, laana haitakujia mtumishi, itakujia nani? Wewe. Mwambie nako wewe. Mbona mshiki bega? Mwambie ni wewe. Utatembea na laana zako, wala sio nani jirani, sio rafiki, ni nani? Mwambie ni wewe. Na macho yako hayo, mwambie ni wewe hapo. Mwambie jirani yako usinitaabishe na magonjwa yako, ni wewe umejichumilia mwenyewe. Sasa mzabibu pori umezaa nini? Mazabibu pori. Yale uliyoyapanda shetani amefanyaje? Ulipopanda kwa shetani, shetani amekupa matunda. Sio yale. Ila kwa Baba yetu wa mbinguni tuna dhahabu safi,
Amen.
tuna zabibu safi, tuna almasi safi, kila kitu chake ni safi, ni pure, ni pure, ni pure, ni pure.
Amen. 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 Amina, amina, amina.
Sema fire, fire, fire.
Fire, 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 fire.
Nataka nikwambie kwa habari ya Baba yangu wa mbinguni.
Amen.
Leo ameniambia nenda kawakumbushe kwamba wao ni matawi, na kwa kuwapa tunda hili watakumbuka, na itakuwa ni kumbukumbu yao, itakuwa ni kumbukumbu yao.
Amen. Amina. Amen.
Leo utakumbukwa kwa jina la Yesu.
Amen.
Nasema leo utakumbukwa kwa jina la Yesu.
Pokea kwa jina la Yesu.
Kama unaamini ungekuwa umesimama useme fire ya haraka sana.
Fire.
Sema fire ya nguvu, sema fire, fire.
Fire, fire, fire.
Haleluya.
Amen.
Naomba tuendelee. Kuna nguvu haipo. Yaani biashara unayoifanya, nisikilize. Biashara unayoifanya kwenye mikono yako. Unajua kwa nini unalalamika sana? Unajua kwa nini unalalamika? Unanisikiliza dada? Eti unajua kwa nini unalalamika? Naongea na watu hapa. Unajua kwa nini unalalamika? Ile capacity ya nguvu ya Mungu imepungua kwako. Yaani ile nguvu ya Mungu imeisha. Hivi wananisikiliza kweli? Kwamba mwanzo alikuwa anauza mafungu mangapi? 20, na yanafanyaje? Yanabaki. Lakini kuna nguvu ilipokuja kwake ikawa inamsukuma kwenda kuuza zaidi ya hapo. Hivyo kinachohitajika, yani ambacho wewe umefeli kukipata, sio maombi.
Maombi unaomba sana mpaka unajing'ata ulimi, lakini nguvu hauna. Na nguvu hauna, yaani nguvu huwa inaondoka kwa sababu ya vitu vitatu au vinne. Nisikilize sasa. Inaondoka kwa kutokusikiliza. Kwa kuto una kuku, mwambie una kuku. Wanakuzuia kuja wapi? Kanisa. Ukiwa na kuku 1000 utaenda kanisani wewe? Mbaraka umetokea utaenda kanisa? Nilimwambia rafiki yangu juzi, wewe ukiwa na abiria 100 per day utakumbuka kwenda kanisani? Wewe ukiwa unauzia watu zaidi ya 100 au 50 ukasema mimi niko busy kila siku, utakumbuka Mungu? Jamani, vitu vinahitaji maandalio, vinahitaji maandalizi. Baraka inahitaji uandaliwe.
Amen.
Aliyebarikiwa alishaandaliwa kabla.
Amen.
Yaani iko hivi, kama hujaandaliwa, hata leo tukikufungulia duka la hardware au la jumla huwezi kuliendesha.
Amen. Amina. Amen. Amina.
Unajua kwa nini? Haujaandaliwa kuwa katika hiyo level.
Amen.
Utaona kitu cha kawaida.
Amina.
Kwa mfano mimi unipeleke kwenye duka lako la dawa pale. Yaani sasa nitafanya nini? Sasa mimi sina maandalizi ya kuuza nini? Sasa na kunipa duka la juisi la soda, nitakunywa kila siku. Mimi asubuhi nikiingia lazima nipige moja, niwe na mkate nijifurahishe. Sasa sijui. Lakini ikiwa nimeandaliwa, najua hasara na faida. Siwezi kukubali kuingia hasara za kijinga.
Amen. Amina. Amen.
Sema maandalizi. Sema tena. One day nilikutana na rafiki yangu mmoja. Rafiki yangu huyo alikuwa na miaka kama 13 hivi. Rafiki alikuwa anaitwa Joshua, Morogoro pale. Kila nikienda pale anamuuliza mama, mama, rafiki yangu amekuja, tumpe muogo. Mama anamwambia basi tunapaswa kurejesha nini? Pesa za hiyo. Sababu alikuwa anauza miogo. Mama yake anauza nini? Miogo na anashona nguo. Sasa wakinipa miogo mitatu, mama anaiweka kwenye budget, anakuja kurejesha nini? Pesa.
Amen.
Sasa mama asipokuwepo yule mtoto anipi nini? Kama anajiuliza mtoto ana akili gani? Kumbe anaandaliwa kuwa na kufanya uthamani wa vitu vyake.
Amen. Amina.
Sasa siku moja akawa anamwambia kwa nini unafanya hivi? Akasema mimi nahitaji niwe engineer. Alikuwa kama darasa la 3 hivi, la sita hivi. Nataka niwe engineer. Akamwambia naamini siku moja nitakuja nimwambie aje hapa ili awape ushuhuda. Nataka niwe engineer. Akasema kweli? Akasema eh. Engineer wa nini? Akasema nataka niwe engineer wa kitu fulani. Yule mtoto ilikuwa si rahisi kumkosea mama yake, kwa sababu anayajua maisha ya nani? Ya mama. Ni mdogo, lakini anajua maisha ya nani. Akubali pesa yoyote ifanyeje? Ipotee. Wewe angalia watoto wako wanakuibia mpaka 10,000. Wanao wenyewe wanakuibia. Yule aibi. Akamaliza darasa 7. Akaingia form 1, form 2, form 3. Akili yake ni ile ile. Form 4. Akili yake ni sasa yuko chuo. Anasomea nini? Engineering. Sasa yuko mwaka wa 3 sijui anasomea nini? Lakini mpaka leo mama yake anauza miogo na kushona nini? Yaani hiyo miaka yote nayo kuambia bado mama anashona nguo na anauza nini? Mtoto akitoka kule chuo anaenda kwa nani? Kumsaidia kuuza nini? Kama angekuwa mwana anasoma chuo. Hiyo miogo na kushona nguo, mama anamnunulia simu ya 500,000, anamnunulia laptop.
Sio kama mnanielewa.
Amen.
Mchungaji, nimesemaje? Miogo na kushona nini? Mama anamnunulia mtoto wa laptop, yani simu nzuri. Yani mimi nikuta mtoto ana simu nzuri ya 500,000, mimi mwenyewe sina. Nikamwambia nani amekununulia? Akasema mama. Mama anatoa wapi hela? Akasema Mungu tu anambariki. Unajua alichokifanya yule mama? Watoto wakiwa wadogo wamezaliwa na Muislamu, aliamua kuwachukua watoto kuwapeleka kanisani kwenye madhabahu iliyo na nguvu ya nani?
Ya Mungu. Amen.
Akatulia. Mtoto alikuwa hawezi kulala mpaka leo, ni mpaka aingie kwenye nini? Kwenye maombi. Anamwambia mama, hatujaomba. Mkabidhi Mungu mali zako na mawazo yako yatathibitika.
Amen. Amina.
Kuna tatizo moja lililopo, hauwi serious na mambo ya Mungu. Binadamu wengi hatuna userious na mambo ya nani? Tuna userious. Jana fika mjini, akawa ananiambia kama umeshafika mjini hapa, muombe huyo Yesu wako uje hapa kwangu, mimi nitakulipia nauli, mimi nitafanya kila kitu. Nikamwambia mimi nalalaga hotelini. Una uwezo? Akasema nitalipa. Hakulipa. Amen. Hakufanyaje? Hakulipa. Sasa jana nikatoka, ilikuwa kama saa 5 hivi. Nikaenda kwake. Kanipigia ni unaposikia huko Urushoto huko ni milima, yani huko ni tambara, ni milima hujawahi kuona. Sasa kwenda mpaka kule tunatumia ni saa 1:30 na pikipiki. Kufika kwake nikakuta ni kijana mwenye alikuwa na maendeleo yake. Are you together? Nyumba yake ni nzuri, ina tiles, ina vioo, nyumba kubwa, na watoto wazuri. Ila hawezi kutoka wapi? Ndani. Huu ni mwaka unaenda na nusu. Nikamwambia shida nini? Akaniambia ilianza tu ganzi. Hana stroke. Yaani ni mwili tu, ukimuona unasema huyu anajifanisha huyu. Ila hawezi kutembea hata sekunde. Nikaanza kuomba naye pale. Mizimu ikawa inaniambia huyu hawezi kupona kwa sababu sisi tumefanya makao kwa mke wake. Sisi tunahitaji damu. Tumejikusanya kijiji kizima, tumeita roho za makaburini kuja ndani yake, hivi hawezi kutoka hapa. Nikamwambia sasa mnatakaje? Akasema tunataka damu tu. Tukishamuua huyu basi sisi tunalizika. Umelala? Eh? Mwezi nako umelala? Yule baba akiwa hapo amekaa, kila saa anapokea nini? Simu. Ni mchana mbao. Anaweka oda. Sehemu fulani peleka mbao za milioni 2. Sehemu fulani peleka mbao za milioni 1, za 700,000. Ila hawezi kufanyaje? Ananiambia baba, kwa sababu siwezi kutembea, mali zangu nyingi zimefanyaje? Zimeisha, na ndugu wamenikataa wote, hakuna anayeingia ndani kwangu. Saa ile ile naongea, akanipigia mtoto mmoja wa mkoa mwingine, akawa ananiambia, ananisimulia yule kijana. Sasa mimi sikujua kwamba simu yangu ina sauti inasikika. Sasa yule kijana ananiambia, mtumishi, nikamwambia ehe, uliponiombea, alikuwa amenipigia, tumbo lilikuwa imevimba, ananiambia ilikuwa limevimba sana, limejaa hivi. Akasema uliponiombea nilitapika maji mengi sana yaliyochanganyikana na usaha. Sasa anaongea huyu, kumbe anafanyaje? Anasikia. Akasema hivi, saa hii angalau nimeweza kunyanyuka, Ninaweza kutembelea magoti.
Amen.
Nikamwambia hilo tatizo limedumu miaka mingapi? Akaniambia huu ni mwaka wa pili. Yule baba akatingisha kichwa akasema, Kumbe kuna watu wanateseka kuliko mimi. Nikamwambia ndio usikie sasa kwamba kila mmoja ana kamzigo kake ambako wewe huwezi kukabeba.
Amen. Amina.
Kuna watu ukijidai kuwabebea mizigo hutawaweza.
Amen.
Hautawaweza.
Amina.
Nikamwambia sasa sahi, akasema sasa nimetoroka nyumbani. Sasa kwa nini umetoroka? Akasema bibi anataka kuniua. Life. Akamwambia amekwambia, akaniambia bibi ameniambia sitapona, ni mpaka nimefanyaje? Nimekufa na hapa bado. Bibi yake aliyekuwa anamchotea maji anamuua nani? Mjukuu. Mtoto atembei, hafanyi chochote. Mimi ndimi mzabibu wa kweli, mimi ni mzabibu wa kweli, nanyi mata mawazo yangu na akili yangu katika jina la Yesu. Amen. Pigia Yesu makofi. Nasikia Roho Mtakatifu ananiambia hivi, si kwamba hahitaji kukubariki, anataka sana tu, ila kuna mahali wewe hujasimama vizuri. Ila leo nataka nikwambie, simama kwenye zamu yako, utauona mbaraka. Mbaraka wa Mungu huwa unaandaliwa. Ndio maana unasikia baraka ya Mungu haina baraka ya Mungu haina majuto. Baraka ya Mungu haina majuto kwa sababu hii, ni kwa sababu anayebarikiwa anakuwa ameandaliwa.
Amen.
Nirudie tena, yaani yeyote ambaye anapewa baraka na hajaandaliwa, huo mbaraka hauwezi kudumu. Ndiyo maana shetani anadanganya watu wengi kuwapa baraka hewa wakati hawajafanyaje? Hawajaandaliwa. Hivi ushaikutana na matajiri wanaompenda Mungu? Yaani yeye ni Mungu tu usiku na mpaka nao unaona wivu. Yaani unaona labda ni kwa sababu ana mali ndio maana anampenda nani? Hapana. Huyo mtu aliandaliwa toka awali. Ndio maana amemweka Mungu mbele kuliko hizo mali zake. Yule baba nikamaliza kuomba naye, nikamwambia haya, simama sasa, tembea. Yule jana nimeacha anatembea, hata kama si kwa mara ya kwanza, si kwa spidi, lakini anafanyaje? Natembea, anaweza kutoka nje.
Amen.
Lakini nikamwambia kwa kadri utakavyokuwa unazidi kumsogelea Mungu, ndivyo Mungu atakavyoendelea kukuinua hapa.
Amina.
Mungu haendewi siku moja, wana wa Mungu.
Amen.
Usiende kwa Mungu siku moja ukajua. Okay, sawa. Sawa. Amen.
Amina.